Mjomba, habari yako?
Naam. Njema sana.
Mbona unatabasamu sana?
Sina shida.
Hauna?
Sina shida.
Mjomba hana shida, wewe unatoa wapi shida? Kama mjomba hana shida, wewe unatoa wapi shida? Sasa tulikuja kwa ajili ya kujifunza, lakini pia tulikuja kwa ajili ya kujua mazingira na vitu vingine, kupunguza stress wengine na kufurahia mazingira. Na natumaini kila mmoja ameondoka na kitu kati ya vile vitu alivyo navyo.
Ni sahihi.
Si ndio?
Naam.
Uko nyumbani jana tuliongea vizuri kuhusiana na mambo ya TAMISEMI.
Ndio.
Sasa huko nyumbani kuna mtu anasema mimi nikiwa nina disability yoyote vile siwezi kwenda sehemu nikafurahia, siwezi nikaenda sehemu nikajifunza, mimi naogopa. Lakini wewe tumekuona, tumekuwa wote, tumekuja wote, tumetembea wote mazingira yote na umejifunza. Matumaini yangu umejifunza kwa sababu pia umenifundisha vitu vingi. Unamwambia nini mtu huyo?
Kitu cha kwanza lazima kwanza mtu mwenyewe, wewe mwenye ulemavu ujikubali. Ukishakubali unatakiwa kutoka kwanza. Yaani ukishatoka kile kitakachotokeza mbele kama kikwazo ndicho utakapokipatia ufumbuzi na baadaye maisha yataendelea mbele. Maana yake ni kwamba usikae tu ukajihesabu kwamba yote hauwezi, wakati kumbe hata wewe mwenyewe hujajaribu. Mimi nimethubutu ndio maana nimeweza. Naam.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Tunarudi nyumbani kwetu.
Tunarudi nyumbani kwetu chuoni.
Unaamini kwamba mkataa kwao ni mtumwa?
Sidhani, na inawezekana ni kweli.
Ni kweli?
Yeah.
Kwa alichokifanya Mheshimiwa Rais Josephat Charles Njige ambaye mpo chini yake kwa sasa kuwaleta sehemu kama hii, na ni management ya uongozi pamoja na management ya chuo kizima imefanikisha tukio hili.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Neno moja kwake.
Mungu amjalie kwa kila kile ambacho anakiwaza kukitekeleza chenye manufaa.
Basi mjomba, nikutakie safari njema.
Nashukuru sana.
Haya, wakati mwema.